Swala la kuwahama watu wa bid'a ni alama katika alama za watu wa sunna, bali ni msingi katika misingi ya watu wa sunna masalaf. Mtu unapokuwa salaf lazima ujitenge na kukaa mbali na wazushi na kukaa mbali na ahlul bid'ah. Liajli hadha, kwa ajili ya hili, jaat aqwal al-aimma an dhalika, kwa ajili ya hili yamekuja maneno ya maimamu wa ahlus sunna wal jamaa, maneno ya masalaf kuhusiana na hili la kulazimika watu kuwahama ahlu albidah. Qala Al-Firyabi rahimahullahu ta'ala, amesema Al-Firyabi rahimahullahu ta'ala, kana Sufyanu Ath-Thawri yanhani an mujalasati fulanin wa fulanin, yani rajulan min ahli albidah. Al-Firyabi anasema alikuwa Sufyani Thauri yanhani, akinikataza, an mujalasati fulanin wa fulanin, kukaa na mtu fulani na fulani, yani rajulan min ahli albid'i, akiwa anakusudia mtu katika watu wa bid'a. Wewe mtu wa sunna, wewe salaf, hautakikani kukaa na watu wa bid'a, hautakikani kuchanganyika na watu wa bid'a, kwa sababu utakapokuwa umefanya hivyo utahatarisha manhaji yako na utatia katika matatizo dini yako sahihi. Si ajabu ukatoka katika hali ya usawa kutokana na kukaa na hii mijitu ya bid'a.